Us the child.
A group of 25 women at Kapmosiro village, Chepalungu constituency in Bomet County, have put down their FGM tools and picked up farming implements, embracing a new life of dignity and economic empowerment. With the support of the Kenya Red Cross, the former female genital mutilation practitioners have successfully transitioned to growing crops, providing them with a steady and sustainable source of income. The shift marks a significant victory in the ongoing fight against FGM, a practice that has long endangered the health and future of young girls in the region.
Mimi ni mmoja wale hiyo ni madhara na sio, hakuna faida. Ndio mimi naambia msichana mwenye ananisikia asijaribu. Hii mradi tunafanya saa hii sasa si kama ile ya mbeleni. Mi naona hii sasa ni at least ni afadhali kuliko ile ya mbeleni. Juu ile ya mbeleni tulikuwa tunapitia mangumu.
Tumebadilisha mawazo yetu, tukaenda sasa kwa shamba. Tangu siku hiyo sisi tumechanuka kabisa, kwa sababu tunalima saa hii, tuko na pesa, watoto wanasoma mzuri, tunakula mzuri, watoto wako sawa saa hii.
Vitu walikuwa natumia kukeketa haikuwa safi. Alafu wengine walikuwa nashikwa na ugonjwa kama tetanus, wengine walikuwa na bleed, damu ilikuwa inamwagika mpaka wengine wanapeleka hospitali, wengine hata wengine walikuwa nakufa because hiyo vile juu ya usafi. Ile kitu nilikuwa naona because kukeketwa ilikuwa narudisha nini? Kitu ya kwanza masomo ilikuwa naisha. Msichana akikeketwa anangojea nini? Kwenda kutairiwa, kuolewa. Anatairi alafu anaenda kuolewa.
Societal expectations, gender roles,